Rais William Ruto amekosoa baadhi ya vyombo vya habari kwa madai ya upendeleo katika kuripoti mafanikio kuhusiana na serikali yake.
Rais hata hivyo alionyesha msimamo thabiti akisema hatakatishwa tamaa na wakosoaji wake na ataendeleza ajenda ya mabadiliko na umoja wa taifa hili.
Rais Ruto alizungumza wakati wa mazishi ya Mzee Edwin Koech ambaye ni babake waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir.
Katika kijiji cha Kipketii, eneo la Sotik, kaunti ya Bomet, Rais William Ruto alijiunga na waombolezaji kwenye mazishi ya Mzee Edwin Kipchirchir Koech ambaye amesifiwa na wengi kuwa mtaalamu wa elimu na mfanyabiashara mwenye bidii maishani mwake. Akisifiwa na watoto wake akiwemo waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir kuwa baba mcha Mungu na anayejali familia. Rais aliwahimiza waombolezaji kuiga sifa hizo.
Nimewaheshimu watu wa Bomet. This is how it should be.
Ruto alikosoa baadhi ya vyombo vya habari kwa madai ya upendeleo, akivishutumu kwa kuharibu taswira ya utawala wake na mafanikio yake.
Report ni nyingi, headline pia ni nyingi, lakini ukweli ni ukweli, huwezi kuficha. Unaweza kuandika ripoti yeyote, unaweza kuweka headline yeyote. Ukweli ni kwamba unga ilikuwa 250, leo unga ni 120, 140. That is the truth.
Alisema utawala wake umefanikiwa kutekeleza miradi mikubwa iliyoanzishwa na serikali zilizopita na hivyo kuendeleza ajenda ya mabadiliko nchini.
Barabara zetu zote zilikuwa zimekwama. Kwa ile mpango sisi tumepanga, contractors wote 90% walikuwa wamepotea, wamerudi kazini. Kilomita 6,000 Kenya saa hii inaendelea kujengwa. Tulikuwa na program ambayo tulizungumzia miaka yote ya housing, haiku take off. Kwa miaka mitatu tunajenga nyumba 240,000.
Licha ya ukosoaji kutoka kwa upinzani, Rais Ruto aliahidi kuwa hataacha juhudi zake za kuendeleza maendeleo na umoja wa nchi hii.
Nyinyi msikuwe na wasiwasi, wacha ripoti tolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, sijui propaganda itembezwe, lakini maneno ni haya. Mariko.
I've seen comparison of figures, but somebody should also compare equity. Ile maendeleo ambayo imeendelea katika kila kona ya hii nchi bila ubaguzi.
In 3 years, you have traversed this country to see developmental needs of Kenya more than all our previous four presidents put together.
The economic survey that was released yesterday has confirmed that the foundation of our economy is very strong. It has also proved that Kenya is the third largest economy in sub-Saharan Africa.
Ninapowasikiza the pessimists and the naysayers, they also can't dispute that indeed something is happening in terms of transformation of our country and the growth of our economy.
John Jacob Kuria, Darubini.